Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah subhana akisema Mwenyezi Mungu kwamba inna warafa'na laka dhikrak. Ama ndugu zangu, leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah, napenda nikufikishie jambo kubwa kabisa katika maneno yake subhanahu wa taala, hinama qal fihima fakihatun wa nakhlun wa ruman, kwamba katika pepo ya Allah kuna matunda matunda hayo ya aina mbalimbali kabisa, lakini mengine yakataja kwa moja kwa moja kwa majina yake kwamba kuna rumani, makomamanga na kuna mitende vile vile. Lakini katika matunda yote hayo aliyosema, mimi nataka nikupe faida moja tu kwa siku ya leo, tunda la komamanga. Fawaidu ruman fi tibbi albadil, faida ya komamanga katika tiba mbadala. Tunasema walahu fawaidu la tuhsa laha, yani komamanga ina faida nyingi sana zisizoisha, zisizoelezeka. Ni nyingi sana, na hata hizi nitakazokutajia ni baadhi tu, lakini tukisema tuelezee faida za komamanga, wallahi tallahi hata hii klipu haitoweza kutosheleza ukubwa wake. Lakini tunasema hasata fi dus nataria, kwamba inatibia hasa hasa. Kwa leo naelezea namna gani utaweza kujitibia dus nataria, yani kidole tumbo. Namna gani utaweza kutibia kidole tumbo katika mwili wako au katika tumbo lako ambalo litakuwa limekuletea matatizo, wal ishal, na maradhi au na tatizo la kupata kuendesha, yani kuendesha Kiswahili, yani muda kidogo tu umeenda chooni, kidogo kidogo umeenda kujisaidia, inakuwa hali za namna hiyo. Komamanga ina faida kubwa, wa ghairi dhalika, na matatizo mengine mengi zaidi ya hayo. Komamanga inafanya kazi iliyo kubwa sana kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Tunasema waqushuruhu nafi'un idha juffa wa wudi'a fil ma'i al-maqru'u alayhi ayatu ruqiyya washifa, kwamba maganda yake komamanga, yani ile komamanga utakapolibanjua kisha ukatoa yale yaliyomo mle ndani, ibakie yale maganda yake ya ponde ponde vizuri kabisa, kisha uyakaushe juani, ikauke. Usikaushe kwa moto, kausha kwa kutumia jua mpaka itakapokauka, kisha usage vizuri upate unga wake. Sasa ule unga wake ni dawa kubwa sana kwa maradhi ya ndani ya mwili. Na maradhi gani nitakwambia, lakini hayo, huo unga unatakiwa upate sharti lingine, ambalo sharti hilo usomee kisomo kitukufu cha Qur'ani katika maji yale ambayo tayari umetilia ule unga wa maganda ya komamanga. Wa ayatu ruqiyya, aya za ruqiyya wa shifa, na aya ambazo zinazotaka Mwenyezi Mungu kumpa shifa mja wake subhanahu wa ta'ala. Baada ya kusomea utaweza kumtibia mtu mwenye matatizo. Anasema yufidu almasabe bilmasi wasihri. Unga huo na maji hayo yaliyosomewa kisomo hicho yana faida kubwa na yanaponyesha kwa haraka zaidi kwa mtu mwenye kupatwa na matatizo ya machawi na matatizo ya mashaitani. Maana yake mtu huyu mwenye mashaitani sasa anasumbuliwa na mashaitani kila siku, anapandisha, anapiga makelele, yani inakuwa ni vurugu tupu. Labda pengine ndani ya nyumba yeye ndio mpandishaji wa mashaitani, ndugu zake hawajui namna gani ya kumsaidia. Sasa wewe tengeneza maganda ya komamanga hayo, halafu umsomee ayatu ruqiyya lishifa, aya za ruqya zenye kulitengeneza shifa. Kisha ukimsikia anapiga makelele, chukua ile maji mmwagilizie maji yale, utaona namna gani mtu huyu anapata ponyo. Lakini baada ya hapo mtu huyu atumie ile maji kama ndio tiba yake, awe anakoga, awe anakoga, awe anakoga, ambayo ni maji yaliyosomewa ruqya hiyo, lakini pia yana unga wa komamanga ndani yake. Lakini pia kwa mtu ambaye aliyepatwa na uchawi, Huyu mtu anatakiwa awe anakunywa maji hayo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, ambayo ni maji yanasomewa ruqya na yana unga ule wa komamanga, lakini pia ni maji ambayo tayari yana baraka tele kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tunasema wayusaidu ala khuruji aljinni biidhnillahi tabaraka wa taala, lakini pia ni unga ule unga na yale maji yaliyosomewa kisomo kitukufu cha Qur'ani yanasaidia sana kumuondosha jini katika mwili wa mwanadamu. Yaani wewe usiangalie toka toka toka, utatoka utoki. Maana watu wapo wengine katika hali ya utoaji wa majini, yani yeye hatumii njia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatumii njia za kisuna, yeye kazi yake ni kueleza utatoka utoki, toka toka, nakwambia toka, nakwambia toka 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 toka. Jini hatolewi namna hiyo. Jini hawezi kutolewa namna hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, zipo taratibu maalum za kuweza kumuondosha jini na akaondoka kabisa. Sijui jini Mahaba, jini Subiani, jini Maimuna, jini Makata, jini Kibwengu, jini sijui nani yule nyoka, sijui jini Ashiq, jini Zafranu Bik, jini Martilina, jini Shakwanu, wote na wengineo wengi tunaweza kuondosha kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kwa kutumia vimeavyo ardhini, lakini pia kwa kutumia maneno yake Allah tabaraka wa taala na sunna ya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, mimi niishie hapo kwa faida yangu kwa siku hii ya leo, lakini waweza kunitafuta kwa namba ya 0685 49 63 36 au waweza kunipigia kwa namba ya 0 1713 43 98 91. Lakini pia kwa maradhi na matatizo ya aina mbalimbali kuweza kusaidiana kwa wale ambao mnatumia zile simu zenu za kuperuzi zile za kuparata zile, nitafuta kwenye WhatsApp kwa namba ya 0758 67 85 52 au 0765 89 30 20. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleimani nasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اسم النبي لازم نصلي عليه.